Anakaa Chris mtoto.
Kubali mtoto ni wako, na kama hutaki kumlea uniambie, juu mtoto ni wako.
Hapana, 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 hapana.
Mimi sijadanganya na siwezi danganya. For 8 years siwezi kudanganya.
Mimi nitalea na Chris ametoka from nowhere.
Mtoto si wa Chris, mtoto ni wako.
Chris ametoka from nowhere. Chris ametoka from nowhere. Haujui Chris?
Si Chris ni brother yako?
Haujui Chris?
Brother yako anaweza kuwa hata anafanya anakuja tu kununulia mtoto, anamnunulia maziwa, anamnunulia switi.
Kwa nini unamuita? Kwa nini unamuita Noah? Kwa nini unamuita Noah? Kwa nini unamuita Noah? Kwa nini una Mungu akaambia Musa, ni nini uko nayo?
Mzuri.
Musa akasema mimi niko tu na fimbo. Hiyo fimbo ndio ilitumika kwa imani na kuweza kufanya mambo.
Fimbo. Amesema mtoto ni wa nani?
Chris amesema mtoto ni wake na nimlendee mtoto vizuri.
Huyo wa kwanza ni wake na huyu bado ni wake.
Ule wa kwanza huyo anaweza kuwa wangu kwa sababu hana dosari, huyo ni wangu, hata ananifanana mimi kabisa.
Za uongo, mimi siwezi kubali.
Mtoto atapata uchi, mtoto atapata na huyu mtoto wangu mdogo huyu anasema
Vile hata unaniacha unaenda, mbona nisiseme hata wewe unafanya hizo vitu?
anapigia mtoto, anapiga mtoto picha uchi bwana.
Bora
Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Tunauzanga dawa, dawa za kienyeji. If you are new here, jua tunauzanga dawa, dawa za kienyeji ambapo tunaweza kukuuza hizo dawa kwa kutumia njia ya Herbal Clinic. Tunauza dawa, unatuma pesa, unapiga simu, unatuma pesa, tunakutumia dawa kulingana na magonjwa yako. Tunauza dawa za kuosha tumbo kwa wanawake, kuosha huku chini kama mtu anachikuna, ugonjwa wa UTI, STI na zingine mingi. Pia dawa ya pombe, mtu kupunguza pombe na kuacha kunywa pombe. Pia tunauza dawa. Ukipika namba iko hapa chini ya screen. If not, kama hakuna namba kwa hii video hapa chini ya screen, tap pale kwa profile yangu hapo kwa mnasemanga kwa bio. Kuna namba iko hapa, ama unapiga 07 14 15 22 08, 07 14 15 22 08, utapata dawa itakufikia mpaka penye huko. So tuko hapo kulingana na kesi imekuwa hapa ya mama, ulisema unaitwa nani?
naitwa Jedida.
Jedida. Nimeweza kuwatuliza kidogo sababu ndo naona pastor amenyamaza, pia mama amenyamaza. Walikuwa wanaenda kukula lunch. Lakini kitu ikatokea that kuna jamaa anajiita Chris of which ni brother to wewe, brother yako mdogo. Ikaleta issue na huyu mtoto. Na from there mama, kumekuwa behind the camera kuna mambo imeongelelewa kidogo, ndo nikaambia director kama mnataka kuongea hii mambo, wacha tuwashe kamera, labda mama aweze kujieleza kwa jamaa, jamaa tuona ataproof ama ataproof. Ah, watu wako na rings. Rings are here. These wamefanya wedding. Lakini kuna mambo inatokea yenye mimi siwezi jua. Pastor, jiongeleshe. Uliza maswali unataka mama, jitetee. Labda kama ni ukweli, tuambie ukweli wako na utuproof, na kama ni uongo, utuambie ni uongo na utuproof ukweli that ni uongo. Umenipata mama? Karibu pastor. Asante.
Asanti, asanti, asanti. Mimi bado naumia kwa moyo kwa sababu mara mingi nimeamini mtoto ni wangu. Sasa zile vitu naona Chris akijaribu kuongea hapo nashindwa itafanyika namna gani. Mi nataka uniambie kabisa, we mahali tumefikishana na wewe sasa, tuko na mtoto, unataka tufanye namna gani? Wewe unataka tufanye namna gani? Saizi mtoto hako. Kama mtoto angekuwa hajakuja labda tungeongea mambo ingine story ingine, lakini saizi kuna saizi rubber stamp ndio hii. Mimi pale nimefika, hata mimi moyo wangu umechafuka.
Mimi nataka kujua unalea mtoto ama ulei? Juu kila wakati unalia mtoto si wako, unalia mtoto si wako.
Sasa
Sasa huyu utataka huyu mtoto anunuliwe matunda na brother yako Chris? Utataka huyu mtoto anunuliwe hata maziwa na brother yako? We unamuingililia ukisema yeye ati ni yeye mwenye huyu mtoto.
unajua kama Chris angekuwa sio yeye, kunasemekana yeye kungekuwa kuonekani Chris ndiye amezaa huyu mtoto na anakuja kununulia mtoto kama anakuja kununulia nguo ingekuwa sawa, lakini imeonekana kweli mtoto ni wa Chris. Mimi nataka tuelewane na wewe vile itakuwa, kwa sababu hata kulingana na familia huyu mtoto kama huyu kikwetu hawezi kulelewa na kwetu na mimi sasa, na mimi siwezi kubali mtoto auliwe, siwezi kubali mtoto auliwe kwa sababu mimi mwenyewe nimeokoka.
Huyu mtoto si wa Chris. Mimi naona huyu mtoto ni wako na ninasema ni wako. Sijui kwa nini unamkataa. Na huyu mtoto hutataka hata aende kwa nyanya yake, aende kwa brother yako, wewe unalia tu mtoto si wako.
Hapana. Na hizo vitu mnaongea hapo na Chris, hizo vitu mnaongea hapo na Chris, hizo vitu mnaongea hapo na Chris, Chris anakutumia
Hizi vitu ni za uongo. Hizi vitu ni za uongo. Yaani naweza fanya harusi tena na nikuje tena nimekaa 8 years bado ninakushiti.
kama Chris anakutumia message hiyo conversation
Mimi sijakushiti. Huyu mtoto ni wako na sijui kwa nini unakataa huyu mtoto si wako. Huyu mtoto ni wako. Wacha kuwekelea Chris. Usimwekelee hata kidogo. Huyu mtoto ni wako.
hiyo my dear, acha nikwambie hiyo mazungumzo,
Na mimi hakuna saa nitakubali huyu mtoto ni wa Chris. Huyu mtoto ni wako.
wacha nikwambie hiyo mazungumzo mko nayo hapo na Chris na ndugu yangu, Ndugu mwenye mimi nimesaidia.
Hizi vitu saa zingine hata zinakuanga za uongo. Hizi vitu zinakuanga za uongo saa zingine.
Haziwezi kuwa za uongo, haziwezi kuwa wewe unatuma, Chris anatuma.
Hata mtu anaweza andika message na atume ya kudanganya tu, ya kutukosanyisha na wewe.
Wewe unatuma, Chris anatuma. Wakati nilipata huyu mtoto, mimi nilikulea mtoto, nilikulea nikakupa mimba. Wakati ulianza mashida za mimba, wakati zilianza kusumbua, mimi nikushikilia huyu mtoto, nikakushikilia mpaka nikakupeleka kliniki. Kila wakati nilikuwa natuma pesa, dawa yote ulikuwa unataka mimi, kumbe nilikuwa nalelea nawekea Chris mtoto.
Hakuna, mtoto si wa Chris, mtoto ni wako.
Mimi nilikuwa nawekea Chris mtoto.
Kubali mtoto ni wako, na kama hutaki kumlea uniambie.
Hapana, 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 hapana.
Juu mtoto ni wako. Mimi sijadanganya na siwezi danganya. For 8 years siwezi kudanganya.
Mimi nitalea namna gani mtoto wa wenyewe?
Mtoto ni wako.
Mimi nitalea namna gani mtoto wa wenyewe?
Huyu mtoto ni wako. Kubali mtoto ni wako. Na siwezi kubali ati mtoto huyu si wako. Huyo mwingine unakubali ni wako, lakini huyu unakataa kwa nini si wako?
Unanichukulia advantage kwa sababu ya wokovu ama kwa sababu ya uhubiri?
Huyu mtoto ni wako. Sitakubali. Hakuna mahali nitakubali mtoto si wako.
Kwa sababu ya uhubiri. Unajua mama,
Juu hata wakati umeenda kwa mlima, wakati umeenda Eldoret, mimi bado nimebaki na hao watoto.
mimi wacha nikwambie, mimi nimekuwa nikishuku mambo yako.
Nimekuwa nikiwalea hao watoto. Unarudi tena kutoka na huko umetoka, unakuja kusema huyu mtoto si wako.
Mimi nimekuwa nikishuku mambo yako. Nimekuwa nikishuku mambo yako na nimekuwa nikisikia
Mtoto ni wako. Na hizi message una mtu ametoka tu from nowhere anakuja kwa ametuma message hapa unasisoma ukisema mtoto ni wako.
from nowhere. Chris ametoka from nowhere.
Si mtoto ni wa wenyewe.
Chris ametoka from nowhere. Chris ametoka from nowhere.
Mtoto si wa Chris, mtoto ni wako.
Chris ametoka from nowhere. Chris ametoka from nowhere. Haujui Chris?
Si Chris ni brother yako.
Haujui Chris?
Brother yako anaweza kuwa hata anafanya anakuja tu kununulia mtoto.
Kwa nini unamuita? Kwa nini unamuita nowhere? Kwa nini unamuita nowhere? Kwa nini unamuita nowhere?
Anamnunulia maziwa, anamnunulia switi.
Kwa nini unasema nowhere?
Mtoto ni wako.
Unasema kwa nini unasema nowhere? Na ni mtu ambaye mmekuwa na yeye.
Mtoto ni wako na sitakubali hata kidogo.
Yaani ile kitanda analala, ile kitanda analala,
Aidha ukubali ama ukatae, mtoto ni wako.
ile kitanda analala ndio Chris anakuja kulala pia.
Hakuna Chris hakujagi kulala kwa nyumba hata kama hauko.
Ah. Mimi natoka naenda ministry. Eh?
Chris anakujaga kununulia huyu maziwa na lazima atapenda mtoto. Juu mtoto ni wa brother yake.
Mimi pahali nimefika, wewe uniambie, kwa sababu kwetu naona huyu mtoto hatalelewa kwetu.
Huyu mtoto ni wa familia yenu na ni wako.
Imeshaharibika, nimeshaharibika kabisa, nimeshaharibika kabisa, nimeshaharibika kabisa. Hata mimi pahali mimi nimefika saizi mimi nimechoka, nashindwa nitafanya aje, nashindwa nitafanya aje, nashindwa nafanya aje.
Huyu mtoto ni wako, wacha kuwekelea Chris. Achana na Chris. Juu Chris anaweza kuja na mandizi apatie huyu mtoto. Unakataa mtoto ashukiwe na kila mtu kule kwa hiyo boma.
Mtoto atachukiwa kwa sababu wewe ndio umependa.
Hawezi chukiwa. Hata sijaisikia, wewe ndio nasikia saa hii ukisema mtoto si wako.
Nikuulize, uliona si imejulikana leo?
Chris anajua mtoto ni wa brother yake.
Imejulikana leo, imejulikana leo, imejulikana leo, imejulikana leo, nikaonekana. Hizo messages ziko kwa simu yangu ama ziko kwa simu yako?
Hakuna kitu iko hapa Chris ameandika.
Ziko kwa simu na hizo zimeonekana.
Hakuna, na hata siwezi kubali.
Umefuta?
Hakuna.
Umefuta tayari,
Hata ukichukua hii simu hakuna kitu Chris ameandika hapa.
umevuta tayari, umevuta tayari, umevuta tayari, umevuta tayari.
Sijafuta. Chukua hii simu uangalie, chukua uangalie uone kama iko.
Si nimeshatuma kwa simu yangu, nimeshatuma kwa simu yangu.
Hakuna.
Vile mambo yote imeongea tuna Chris kuhusu mtoto, kuhusu mtoto.
Hakuna kitu iko hapa Chris ameandika. Mimi naamini na ninasema huyu mtoto ni wako.
Hapana, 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 hapana.
Siwezi ekelea mchungaji kama wewe, siwezi hata kidogo.
Mimi sitakubali, mimi sitakubali,
Mtoto ni wako. Na Chris umuondoe hapo kabisa.
mimi sitakubali, mimi sitakubali.
Mtoto si wa Chris, mtoto ni wako.
Hata mimi naonanga hii maneno, eh? Mimi naonanga hii maneno, umetrain mtoto, Chris akikuja kwa nyumba, Chris akikuja, mtoto sio wangu, mtoto ni wa Chris.
Yaani unafanya moyo wangu unaumia tu ukisema mtoto si wako. Na umekuwa ukiniacha unaenda unaenda, mimi ninabaki tu pale kwa hiyo boma tu. Bado nakulelea hawa watoto na bado unarudi kusema huyu si wako, huyu ni wa nani?
Na kuachanga naendanga wapi? Na kuachanga naendanga wapi?
Chris hata hajaingia kwa hiyo nyumba.
Na kuachanga naendanga wapi?
Chris hajaingia hiyo nyumba, hajaingia.
Na kuachanga naendanga wapi?
Wewe tu unakujanga tu unanipata nimetulia na ninakulelea hawa watoto.
Mimi wakati na kuachanga naendanga wapi? Hata unasema ati Chris hajaingia kwa hiyo nyumba.
Hata kama anaingianga na anachukua huyu mtoto, anamchukua na anaenda kwa duka, akirudi ako na maziwa, ako na mandizi, ako na kila kitu.
Na Chris kila wakati anakuwa kwa hiyo nyumba. Mimi nilikupata. Mimi nilikupata. Mimi nilikupata nikakupeleka mbele ya kanisa. Nikakupeleka kila watu wangu wote wakakujua. Tukazaa mtoto wa kwanza.
Tumefanya harusi na sijawahi toka nje ya ndoa.
Yeah, tumepata huyu mtoto mwingine, huyu mtoto mwingine amepatikana. Huyu mtoto mwingine, huyu mtoto mwingine amepatikana.
Sijawahi toka nje ya ndoa.
Huyu mtoto mwingine amepatikana, alafu sasa unanifanya namna hivyo.
Huyu mtoto ni wako. Sijui kwa nini unakataa.
Hmm?
Sijui kwa nini unakataa.
Mimi nitakataa kwa sababu kulingana na vile imeonekana.
Huyu mtoto ni wako.
Mimi nitakataa kulingana na vile imeonekana.
Tulizaa na wewe huyu mtoto. Ai, hapana. Wacha kuniwekelea, wacha kuniwekelea.
Nitakataa kulingana na vile imeonekana.
Nimekuwa mwaminifu kwa 8 years. Alafu unarudi unasema mtoto si wako. Mtoto ni wako.
8 years, kumbe ulikuwa unanichanganya.
Kubali huyu mtoto ni wako.
Eh? Wakati tulikutana na wewe mama, tuliongea na wewe, tukaambiana na nikakwambia mimi ni mtu nimeokoka, mimi nataka ukweli. Na nikakwambia mimi wakati itafika tu, kama unadanganya unaficha hivi, itafika tu wakati itakuja kuonekana uongo yako.
Unanifanya ninakasirika sasa.
Mpaka saa hizi
Juu huyu mtoto Hata anafanana na huyo mwingine. Mbona unasema huyu mtoto si wako?
Huyu mtoto mtoto anafanana na Chris.
Anafanana na huyo mkubwa huyu mtoto. Hapana.
Ule mwingine ni mweusi kama mimi.
Hapana.
Ule mwingine ni mweusi kama mimi.
Mtoto hata anaweza kuwa anafanana na shosho yake.
Ule mwingine ni mweusi kama mimi.
Mtoto anaweza kuwa anafanana hata na mama yake na aniko yake.
Ule mwingine ni mweusi kama ule mwingine ni mweusi kama. Kwa nini ule mwingine silalamiki?
Hapana.
Kwa nini ule mwingine hajaitishwa?
Huyu mtoto ni wako.
Hmm? Kwa nini ule mwingine hajaitishwa na mtu mwingine?
Kubali mtoto ni wako.
Na hiyo maneno Chris anaongea.
Tuachane na hii maneno. Kubali mtoto ni wako.
Na hiyo maneno Chris anaongea.
Ndio tuachane na hii kubishana saa hii.
Na hii maneno Chris anaongea. Hii maneno Chris anaongea kila wakati, anaongea anaongea kila wakati.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Ni kama mko na biashara, ni kama mko na ni kama mko na Chris ni kama mko na Chris na biashara ya kudumu.
Mimi najua mtoto ni wako. Sijai toka nje ya ndoa nikaenda kutafuta mtoto kwingine. Mtoto ni wako.
Ni kama mko na Chris na biashara ya kudumu.
Hakuna.
Eh? Ni kama mko na Chris namwekelea na inaonekana kwa simu yako.
Hiyo unamwekelea. Huyo unaekelea Chris ati yeye ndiye mwenye huyu mtoto. Sasa hata Chris unasema hayuko na umeenda ukarudi ukasema Chris hayuko. Chris anaweza kuwa ako wapi?
Si Chris kuna wakati anapatikana.
Anafaa hata akuwe hapa saa hii tunaongea hii maneno.
Kuna wakati Chris kuna wakati Chris anapatikana na mnakaa na yeye.
Ndiye aseme kama mtoto ni wake. Hapana.
Hmm? Mimi nilisikia
Huyu mtoto ni wako. Kubali mtoto ni wako.
mimi nilisikia hata Chris anaoganga kwangu maji moto.
Hebu acha kudanganya juu mimi unanipatia hasira kabisa. Huyu mtoto ni wako.
Hapana, mimi sitalea mtoto sio wangu. Acha tu nikwambie, hata kama ni wokovu, pahali nimefika na wokovu, pahali nimefika na wokovu.
Kubali mtoto ni wako. Mtoto ni wako. Sijai toka nje ya ndoa na nimesema tena sitaki kukasirika. Huyu mtoto ni wako.
Wewe ukikasirika, kwani utanifinyilia mtoto? Eh? Ambao kwa Chris akikuja
Yaani nimenyenyekea kwa ndoa hiyo miaka yote. Unarudi kusema huyu mtoto mmoja si wako. Mtoto ni wa nani sasa?
umenyenyekea na nimeishi kuvumilia.
Ai, mtoto ni wako.
Nimeishi kuvumilia.
Mtoto huyu ni wako.
Nimeishi kuvumilia mpaka umenipatia mtoto.
Acha kudanganya watu hapa ati mtoto si wako.
Hata kama Chris ni shemeji yako, mmefika wapi pako pahali pa kuongea maneno mpaka mahali ya mtoto?
Ah ah. Ati juu ya hii message, na hii message ni ya uongo.
Hmm? Hmm?
Hii message ni ya uongo. Na ukumbuke kuna saa zingine message zinakuja za uongo.
Imetoka wapi? Imetoka wapi kama haijatumwa na mtu?
Hakuna message iko hapa imeandikwa hapa.
Kama imekuja ya uongo ingekuwa
Hakuna kitu kama hiyo. Siwezi kubali.
ingekuwa inakuja peke yake. Eh?
Mtoto ni wako.
Ingekuwa inakuja peke yake, lakini inakuja na inarudishwa, inakuja na inarudishwa, inakuja na inarudishwa.
Kubali hata. Hapana. Huyu mtoto ni wako. Mbona unakubali huyo mwingine?
Eh, inakuja na inarudishwa.
Unakataa huyu kwa nini?
Ule hakuna message imeongea kwake.
Unakataa huyu kwa nini? Na saa hii ndio ako na miaka 2 anaenda na miaka 2 na anaelekea 3.
Ule hakuna message imeongea kwake. Ule mwingine hakuna message imeongea kuhusu kwake.
Hapana.
Ule mwingine tunaishi tu vizuri, sijaona ugumu kwake.
Huyu mtoto ni wako.
Na kwa nini Chris asiongelee ule?
Wacha kudanganya. Wacha kudanganya watu.
Kwa nini ama mwanaume mwingine asiongelee ule?
Juu huyu mtoto ni wako.
Anaongelea huyu. Kwa nini ndugu yangu anaongelea huyu? Eh?
Mimi sijaona message inasema ati mtoto si wako.
Ni kwa nini ndugu yangu anaongelea huyu?
Hapana.
Eh? Si afadhali hata ungeenda nje.
Mtoto ni wako. Hapana. Mtoto ni wako.
Afadhali hata ungeenda nje ama afadhali ungeenda kwengine.
Mtoto ni wako na siwezi danganya.
Afadhali ungeenda kwengine.
Mimi nimekuwa mwaminifu, mtoto ni wako.
Afadhali ungeenda kwengine, afadhali ungeenda tu kwengine. Sasa unaenda mpaka kwenye mimi nimezaliwa, kwenye mimi ndugu mwenye nimelea.
Hapana. Acha kuwekelea huyo Chris. Hapana, usiekelee ndugu yako.
Eh? Hmm?
Mtoto huyu, chukua mtoto ni wako.
Mimi sasa mimi nimechafuka roho.
Hapana.
Mimi nimechafuka roho. Mimi sijui vile itafanyika.
Mimi nimekuwa nikitulia kwa ndoa.
Mimi umekuwa ukitulia na hii maneno yote inaonekana.
Hapana. Mimi sijakuwa ati mtu wa kutoka toka nje.
Kama umekuwa ukitulia, kwa nini hiyo maneno yanaonekana?
Hapana.
Kwa kama ulikuwa ukitulia,
Mimi nimekuwa mwaminifu. Hapana. Usidanganye hapa.
kama ulikuwa ukitulia, kama ulikuwa ukitulia, kama ulikuwa ukitulia na kuambia wewe, kama umekuwa ukitulia kwa nini hii?
Usidanganyane hapa. Mtoto ni wako.
Kama umekuwa ukitulia kwa nini hii? Hmm?
Hapana.
Wacha kunidanganya, umekuwa ukitulia.
Hapana.
Eh?
Yaani unaniacha unaenda unakuja unapata nimetulia tu.
Mimi nimekufungulia kazi.
Hata hiyo kazi ninaifanya kwa uaminifu na unarudi kusema mtoto si wako, mtoto ni wako.
Mimi nimekufungulia kazi. Mimi nimekufungulia kazi. Hata kama nimekufungulia kazi hakuna kitu na kuitisha.
Hapana. Mtoto ni wako.
Huyo Chris kwangu bado ni mtoto. Chris akikuja kwangu namkaribisha kama kijana yangu mkubwa, kama kijana yangu vile niliachiwa na wazazi akiwa mjinga nimlee na nimemsomesha mpaka university.
Nimekataa, mtoto ni wako. Hebu acha kudanganyana hapa. Yaani hata huyu mtoto unakataa mtoto anafanana na huyo mwingine.
Alafu unachukua
Ai, hapana.
mtoto kama Chris akuzalishe mtoto.
Hapana, huyu mtoto ni wako.
Unachukua mtoto kama Chris akuzalie mtoto.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unachukua mtoto kama Chris akuzalie mtoto.
Hakuna.
Unachukua mtoto kama Chris akuzalie mtoto.
Ai, huyu mtoto ni wako.
Haki vile mimi nimekuheshimu namna hivyo. Eh?
Mimi siwezi danganya.
Mimi nimekuheshimu namna hivyo.
Huyu mtoto hata anafanana na wewe.
Hapana, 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 hapana.
Hapana. Mimi sidanganyi. Hapana.
Kuna kitu mimi sifanyi kwa nyumba.
Kila kitu unafanya, lakini kwa mtoto huyo unasema si wako, siwezi kubali.
Sikutoshelezi. Sikutoshelezi. Sikutoshelezi.
Siwezi kubali.
Sikai mwanaume kama wale wengine.
Juu umekuwa ukimlea, umelea huyu mwingine tena unalea huyu na bado unakuja kusema si wako.
Sikutoshelezi.
Mbona umefanya akafika hapa ndio unakuja kumkataa?
Sikutoshelezi. Si ndio imeonekana?
Hapana.
Si Mungu
Ndio unafanya afike hapa, umefanya afike hapa unakuja kusema mtoto si wako.
Biblia inasema tu vizuri, zile siri zimejificha huwa zitakuja kujitokeza baadaye.
Mtoto ni wako. Hapana. Mimi siwezi kubali, mtoto ni wako.
Mimi hata sasa ukinikomlisha mtoto kwangu, tutaitana namna gani huyu mtoto?
Mtoto ni wako. Mchungaji, tusidanganyane, mtoto ni wako.
Mtoto wa ndugu yangu, mtoto umezaa na ndugu yangu.
Pastor anakana mtoto.
Anakana mtoto na mtoto ni wake.
Pastor.
Huyu mtoto tutaitana namna gani?
Anataka kuwekelea brother yake ati mtoto ni wa
Tutaitana namna gani?
No, Ndugu
brother Yake.
Hata kulingana
yako anaweza tu kuwa mtoto wenu, lakini mama anasema unakana mtoto wako.
Hapana. Anakana mtoto kwa nini?
Okay, huyu jamaa kujangi nyumbani.
Chris anashinda anakuja huko.
Huwa anakuja na akikuja anachukua mtoto, akienda pale kwa duka anarudi na mtoto akiwa na maziwa, anarudi na mtoto akiwa na mandizi, saa zingine ako na switi. Sasa mtoto atakataliwa na kila mtu pale, nisiongee na brother yake, nisiongee na mwingine hapo brother yake. Sasa hiyo ni nini?
Ndugu, acha nikwambie.
Sasa huyu jamaa ndo mbaya huyu.
Mimi nimejitoa kwa kila kitu.
Lakini messages lakini mama, messages zimetoka kwa na nani aliandika hizo message?
Hata ninamwambia message zinaweza kuja
Swali.
zinaweza danganya wakitaka tu tuachane.
Sisi hatuta ubaya, lakini
Message inaweza andikwa tu ya kutaka tu tuachane tu.
mama, nani ameandika message muachane tu? Nani anaweza tu andika message nyinyi muachane tu na mtu eti kwa sababu ameandika message mama?
Hapana, siwezi kubali hiyo.
Atuelezee tu.
So message sio za ukweli.
Bro, Chris yako wapi?
Chris hata mimi sijui penye ako saizi, lakini
Chris yako wapi? Wewe last ulisema wewe ndo unamlipia school fees, ndio unajua kila kitu. The last time umeongea na Chris, Chris yako wapi?
Chris nakuanga nimemkombolea nyumba Kitengela na anakaa Kitengela. Na mimi najua Chris yako Kitengela hata saizi, lakini kama siko wakati yako ako weekend, Chris anakuja kwa nyumba, na wakati mara mingi weekend, kama mimi mchungaji, wachungaji weekend hatupatikanangi, tunakuanga busy kabisa, tunakuanga busy kabisa kwa sababu ya preparation yake ya kesho ya kesho kanisa.
Ya kesho Sunday.
Ama tulikuwa seminar, tunabidi tumalizie siku gani? Sunday ndio tutoke huko.
Yeye hukuanga weekend.
Unaona? Sasa hiyo wakati mimi nimelea Chris kama mtoto wangu. Nimelea Chris kama ndugu yangu mdogo. Nimelea yani Chris kama kitu yote. Hata nimemwambia huyu, ukiona Chris ni ndugu yangu, ni mtoto, ni ndugu yangu lakini mtoto wangu wa kwanza. Kumbe Chris anakuja kunifanyia vitu kama hii.
Mama, so bro, according to you, mlifanya ndoa na mko na ring.
Wameingiana paka wameingiana namna hivyo ndugu yangu. Paka wameleta mtoto. Ndio hii.
Wewe una uamuzi gani?
Mimi pale nimefika ndugu yangu.
Wewe una uamuzi gani?
Unajua kulingana na maandiko, mimi sasa nitasema kulingana na maandiko. Maandiko inasema mtu yeyote asiingilie katika ndoa katikati. Unasikia ndugu yangu? Na kitu yote isifanye namna gani isiwatenganishe. Isipokuwa dhini, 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 hii ni dhini. Hii ni dhini.
So dhini inaweza watenganisha.
Dhini inaweza kututenganisha. Dhini Biblia imekubali.
Mama, unaona sasa nini inawatenganisha sasa? Dhini inawatenganisha.
Dhini.
Sio dini, dhini.
Dhini, dhini.
So sijui dhini ni nini?
Dhini ni kwenda kinyume na ndoa.
No.
Oh.
Ama mwili wake anawachia mtu mwingine anaingia ndani.
Kwa 10 Commandments inaitwaje? Kwa 10 Commandments inaitwaje? Yenye mama amefanya inaitwaje?
Inaitwa kudhini, usizini. Hata kwa 10 Commandments inasema usizini.
Kwa kizungu?
Kwa kizungu ni
Don't, sijui what?
commit adultery.
Adultery.
So mama umecommit adultery. Mama sema mtoto usimwage nani mama, mtoto usimwage, usijimwagie.
Sijafanya hivyo.
Shika hii kitu, kaa chini, kaa. Nyinyi hata mtafanya mtoto anashindwa ni nini? Shuka wewe kunywa, waachana na hawa. Wewe kunywa toto. Tufanyaje? Nyinyi mko hapa, bro uko hapa, huyu wako hapa. What can we do basi?
Mimi simeshakwambia mwelekeo wangu.
Tufanyaje? So ampatani tena.
Mimi nimekaa kanisani.
Nini kinaweza fanyika sasa labda muelewane?
Mimi nimekaa kanisani, mimi nimekaa kanisani na nimekwambia vile amri 10 za Mungu zinasema, mojawapo inasema usikadhini. Mimi sijaidhini, nimekaa mwaminifu.
Mama, msijue tu venye unajitetea, nikupe dakika 3 za mwisho tu ujieleze kwa mzee.
Nimekaa mwaminifu.
Kuliko mharibu ndoa, mwanze kusema sijui nini na nini mharibu ndoa. Dakika tu 3 za mwisho mama.
Mimi namwambia asikubali hizi message.
Haya,
Hizi message zinaweza kuwa za uongo.
Mwambie basi, mwambie yeye, mwambie mimi nakwambia hivyo.
Mimi nakuambia hizi message zinaweza kuwa za uongo. Wacha kuamini hizi vitu, tukae chini tuongee.
Mimi naweza kubali tukae chini tuongee.
Wacha kukasirika, wacha tukae chini tuongee, hii mambo iishe.
Kama mimi nimekasirika, mimi nimeharibika akili. Mimi naweza kukaa chini.
Hakuna mtu akoseangi, tukae chini tuongee.
Kwa hivyo ulikosea.
Message juu umesipata, sijakosea.
Ulikosea.
Message juu umesipata, sasa nimekubali kila kitu.
Ulikosea.
Umesema ati mimi sijakosea.
Ulikosea.
Ni vile tu unasema message uko nayo umejitumia.
Ulikosea.
Sasa ni kukaa chini tuongee, tuendelee na maisha, tulee watoto.
Unajua Biblia inasema usamaha wa dhambi ni kukiri. Na mimi unajua tu mimi ni mtumishi wa Mungu. Kila wakati naenda na tunahubiria watu, kila wakati napigiwa simu kama tuko kwa nyumba nahubiria watu. Kila wakati mimi niko shughuli ya kanisa, naitiwa conference, naitiwa my revival. Mimi kila wakati niko, unajua mimi usiku naamka mapema naenda maombi, kila wakati nafanya ibada, unajua nafanya online fellowship, unajua. Mimi hata nikitoka, hata upige simu uone mimi niko wapi, unajua mahali niko. Sasa mtoto amekuja. Huyu mtoto sasa sikubali hii.
Na si tumemlea mpaka amefika hapa.
Ndio
Mbona saa hii unadanganywa tu na kameseji kako hapa tu. Unadanganywa na unadanganyika tu.
Naweza kulea mtoto na niko kwa giza.
Unaanza kusema mtoto si wako.
Naweza kulea mtoto ndio na niko kwa giza. Naweza kuwa mimi ni baba mlezi, lakini sio baba mzazi.
Hapana. Wacha tukae tuongee. Hii maneno iishe.
Mimi kwa imani yangu na wewe vile tumekaa na wewe, sikujua naweza fika mahali kama hapa. Sikujua kama naweza fika mahali kama hapa. Sasa imefika. Mimi sasa mimi nifanye nini?
Hapana.
Nitasimamaje mbele ya watu?
Mimi sijatenda makosa yoyote.
Nitasimamaje mbele ya watu?
Ni message tu, message tu yenye Chris ametuma hapa.
Nitaonekanaje kwa kanisa? Nitaonekanaje kwa kanisa?
Tutajua aje kama alikuwa anatumia mtu mwingine ikaingia hapa?
Nitaonekanaje kwa kanisa mbele ya watu?
Hapana.
Eh? Naitwa mission work.
Usifanye hivyo.
Nitaonekanaje kwa mission work?
Usifanye hivyo.
Eh?
Tumekaa kwa ndoa miaka 8 na ndio hii sasa umeanza kufika mwisho.
Hiyo miaka 8, hiyo miaka 8 certificate ni hiyo miaka 8 certificate ni hiyo miaka 8 certificate ni eh?
Hapana. Wacha tukae chini tuongee. Hapana. Wacha tukae chini tuongee. Hapana.
Hiyo miaka 8 mazao yake ni hii.
Wacha tukae chini tuongee, tuongee tu.
Eh? Tuongee tukisema nini na ndio hii tayari.
Hapana.
Situongee sasa tumalize. Tukae wapi?
Hapana.
Situongee sasa tumalize.
Hapana,
Hiyo miaka 8 certificate ni hii.
tusifike hapo.
Hii ndio ilikuwa uniletee.
Wacha tukae chini tuongee.
Hii ndio ilikuwa uniletee.
Tusifike hapo sasa. Hapana.
Hii ndio ilikuwa uniletee miaka 8.
Wacha tukae chini tuongee.
Eh? Hii ndio ilikuwa uniletee miaka 8 hii.
Hapana.
Tukae chini tuongee. Eh?
Hapana.
Mara ngapi tunakosananga na wewe kwa nyumba, saa zingine unanisumbua na unaniambia tukae chini tuongee.
Mara mingi sana. Na sasa wewe unataka kufika mwisho, unataka kufika mwisho.
Unakaa chini tuongee.
Ndoa yetu iishe. Sasa kutaonekana aje? Hapana, usifanye hivyo.
Kwani tutakuwa tunashinda tunakaa chini, tunakaa chini tuongee, tunakaa chini tukiongea kila wakati, tunashinda kila kaa chini tuongee kila wakati, tukishinda mpaka imefikia hapa.
Usifanye hivyo. Wacha tuongee. Wacha tufike hapo tuongee sasa. Hapana.
Eh? Ungefanya kitu ingine lakini haungechukua uchi wangu unapatia ndugu yangu na kuharibu kabisa ni ndugu yangu, kuharibu kabisa ni mtoto sana hata kwako.
Mimi sijai kukosea na ndugu yako. Hiyo nayo unaniwekelea kabisa.
Ni mtoto kabisa.
Mimi sijai fanya hivyo. Hakuna makosa kubwa unaniwekelea kama hiyo. Sijai kosea hata kidogo.
Huyu kijana ni mdogo. Huyu kijana ni mdogo. Hata yule
Hebu imagine nikifanya mapenzi na huyo mtoto. Hapana, usiniwekelee hata kidogo. Siwezi fanya hivyo.
kabisa kijana wa 17 years.
Mtoto anasoma.
Kijana wa 17 years.
Naweza kuwa hata amenipatia mtoto kama huyo.
Kijana wa 17 years.
Hapana.
Eh, unaenda kunileta
Usikubali hizo vitu. Huyo ni mtoto mdogo sana. Mtoto unasomesha tena nirudi nifanye mapenzi na yeye? Hapana.
na kwa nini nakutumia message kama hizo?
Hiyo nayo nimekataa.
Hizo message zinakujaje?
Nimekataa. Ni mtu tu anataka tukosane, tuwachane.
Mtu mgani? Mtu mgani? Mtu mgani?
Unajua watu wengi hawapendi saa ile mnafurahia.
Mtu mgani? Mtu mgani?
Hawapendi mkifurahia mkiwa kwa ndoa.
Mtu mgani? Mtu mgani?
Si huyo Chris maybe ni yeye ameandika hizi message ama alikuwa anatumia mtu mwingine akatuma hapo.
Mtu mgani? Na kwa nini una reply? Na zimekuja karibu message 20.
Mimi hakuna hata moja nilirudisha.
Eh, zimekuja message karibu 10 zinakuja ukireply mkiongelea kuhusu mtoto.
Hakuna hata moja nilirudisha hata kidogo. Hapana. Huyo ni mtu tu anataka kutukosanisha.
Mumefikishana aje pastor?
Ah, bro, mimi nimechoka ndugu yangu, mimi roho yangu imechafuka.
Mama,
Mimi nimemwambia nitaonekanaje mbele ya watu?
Namwambia tukae chini tuongee.
Nitaonekanaje mbele ya watu kusema tu kweli?
hii kitu inakuuma.
Eh, sasa hata kwa kanisa nitahubiri kama kuhusu ndoa kweli?
Mimi namwambia akae chini tuongee.
Eh, kwa kanisa nitahubiri watu wasizini kweli na kwangu kumeshindikana. Unajua Biblia.
Ni ukweli, huwezi hubiria watu wasithini na kwako kumedhiniwa. Mama, mbona unadhini kwako?
Mimi namwambia sijafanya hivyo. Hata sijawahi fanya hivyo. Tena huyu mtoto ni wa 17 years. Naweza aje kuenda kufanya mapenzi na mtoto kama huyo? Si hata hiyo bado ninakosea.
Mbona unadhini mama?
Mimi siwezi fanya hiyo kitendo kama hiyo.
Pastor, tupe neno lako la mwisho.
Mimi neno yangu ya mwisho, mimi neno yangu ya mwisho chenye kilitupatanisha na yeye na chenye tulikuwa kwa kanisa wazazi wakiona ni hii.
Hata tukiongea hapa sana.
Na mimi nataka nichukue hii apelekee ndugu yangu.
Hapana, usifanye hivyo.
Waishi. Apelekee ndugu yangu waishi.
Aki, usifanye hivyo.
Mama mkubwa kama huyu, mama mkubwa kama huyu, mama mkubwa kama huyu, acha waleke kwa mtoto mdogo.
Heri tukae chini tuongee. Usijaribu. Usijaribu.
Acha waleke kwa mtoto mdogo.
Usijaribu kufanya hivyo.
Wacha waleke kwa mtoto mdogo.
Wacha tukae chini tuongee.
Mimi hii chukua umpelekee yeye.
Mimi sichukui hiyo. Hapana. Hapana.
Umpelekee yeye.
Usifanye hivyo. Wacha tukae chini tuongee.
Muendelee na yeye. Muendelee na yeye na uende na mtoto yake.
Hapana.
Uende mtoto yake.
Usifanye hivyo.
Mimi siwezi lea damu ambayo sio yangu.
Hapa mambo ni ya kuongea. Mambo ni ya kuongea na kusikizana.
Eh? Afadhali ni adapt mtoto, afadhali ni adapt mtoto
Hapana.
Kuliko ulee mtoto mwenye unajua sio wako.
Usifanye hivyo.
kuliko nilee mtoto ambao sio wangu.
Hapana, usifanye hivyo.
Eh? Eh?
Mbona tusikae chini tuongee?
Afadhali ni adapt, afadhali mara mingi tumekaa chini.
Mbona unafanya vitu kama hizi sasa?
Mara mingi tumekaa chini na wewe tukiongea.
Hapana.
Tunakosananga naye kwa nyumba saa zingine ananichukulia advantage kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu.
Usifanye hivyo. Wacha tukae chini tuongee.
Unanichukulia advantage kulingana mimi nitakupiga kulingana na maandiko. Shika, shika, shika.
Hapana. Usifanye hivyo.
Shika.
Mimi siwezi kubali.
Shika. Shika.
Usifanye hivyo. Wacha tukae chini tuongee.
Shika. Mimi pahali nimefika, imefika mwisho.
Hapana.
Pahali nimefika imefika mwisho.
Wacha tukae chini tuongee.
Enda uoleke kwake.
Hapana.
Mlee na yeye mtoto.
Kubali hizi vitu ni za uongo.
Eh? Mlee na yeye mtoto.
Kubali hizi vitu ni za uongo.
Mtu anapatanga mtoto nje, mtu anapatanga mtoto nje na analea.
Wacha huyo nilipata, huyo nilipata nje.
Mimi siwezi kubali.
Huyo nilipata, huyo nilipata nje.
Hapana.
Huyo nitakaa na yeye, shika.
Mbona unakubali ule mwingine?
Ule mkubwa sasa.
Ule mkubwa huyo, huyo mkubwa huyo hajakuja kwa njia mzuri.
Mbona anakubali huyo mkubwa anakataa huyu mdogo na bado hao ni watoto wake?
Hajakuja kwa njia mzuri.
Hapana.
Huyo hajakuja kwa njia mzuri.
Usifanye hivyo. Wacha tukae chini tuongee.
Huyo hajakuja kwa njia mzuri. Huyo hajakuja kwa njia mzuri. Ule alikuja kwa njia mzuri.
Hapana.
Mtoto wote anakuja kwa njia mzuri.
Hapana, usifanye hivyo.
Mtoto wote amekuja kwa njia nzuri, anataka haki.
Tukae chini tu tuongee.
Eh?
Wacha tukae chini tuongee. Sasa watu wataona aje?
Wewe unaona ni vizuri ulinifanyia?
Tulifanya harusi. Tena ni sisi hapa tunakuja kuachana. Hapana, usifanye hivyo.
Mimi nimechoka.
Hapana.
Mimi nimechoka.
Usijaribu kufanya hivyo.
Mimi
Umetoa ring.
Wacha tukae chini
Basi mupee
umetoa hii.
tuongee.
basi, kama unampea mpee.
Mimi sitachukua, sichukui.
Shika. Shika, shika.
Ni akae chini tuongee. Wacha tuongee.
Shika, shika, shika.
Hapana.
Shika.
Mimi sichukui.
Shika. Ama nipatie mtoto akae nayo, atapelekea baba yake.
Hata ukimpatia sitakubali.
Eh?
Ni tukae chini, si tukae chini tuongee haki.
Nipatie mtoto ring aende nayo.
Sasa mbona unataka kuniacha?
Hapana.
Unaniacha na huyu mtoto niende wapi?
Wewe tayari umetoka kwa ndoa.
Hapana. Kumbuka mahali tumetoka.
Wewe tayari umetoka kwa ndoa.
Mimi nimekuwa mwaminifu kwa hiyo miaka yote, alafu unarudi tena unanirudishia hiyo pete.
Uaminifu umeleta mtoto.
Hapana, sikubali hiyo kitu.
Uaminifu umeleta mtoto.
Hapana, sitakubali.
Kuleta huyo mtoto ni uaminifu. Kuleta huyo mtoto ni uaminifu.
Hapana, mimi sitakubali.
Kunizalia mtoto na ndugu yangu ni uaminifu.
Mimi hakuna kitu kama hiyo.
Eh? Kunizalia mtoto na ndugu yangu ni uaminifu.
Hapana, hapana, kubali tu.
Kunizalia mtoto na ndugu yangu ni uaminifu.
Ametupa ring. Bro.
Eh.
Okay, mama, amekupea hiyo ring.
Mm.
Chukua hiyo ring. Labda tutakaa chini kama familia mtasort. Labda watu wa familia wakikuja mtasort. Just take the ring.
Na by the way, pali pamefika tu bro, wacha tu familia ijue mimi nimempatia ring, familia tu ijue, ndio familia watasaidia hapo. Mimi siwezi enda against our family.
Okay, but naweza ongea tu na wewe kidogo, labda niongee na mama, alafu pia niongee na wewe kidogo. Bro, utakubali?
Mimi kwa sababu mimi nimeishi kuvumilia. Unajua kwa kanisa tunafundishana kuhusu imani na tunakaa kwa imani na tunakaa pia kungojea. Mimi nitachukua tu hiyo hekima nimekuwa nayo, hiyo ulezi nimekuwa nayo kukubali.
Okay, sawa.
Eh.
So tufanye hivi without wasting a lot of time. Mama, asante.
Mm.
Asante kwa muda tumekuwa na wewe na bro pia asante kwa muda tumekuwa na wewe.
Mm. Mm.
Nataka nisikize mama kidogo, kumsikiza tu. Enda tu pale pia nitakusikiza. Wewe enda tu pale nisikize mama, labda anaweza tuelezea tu. Mama, habari?
Nzuri.
Yeah, mama, mimi sijafurahia.
Mm. Mm.
Sijafurahia kabisa kulingana na hii kitu venye iko.
Mm. Mm.